Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona alhamdulillah project ya kisima ishaanza, mashini ndio hii hapa, na hatukuweza kuja kuzungumza hapa kwa sababu ya mvua ni nyingi, na ndipo maana tukazungumzia tukiwa msikitini. Na hivi sasa hapa tunaona ni sisi kuingia kwenye gari na kurudi zetu katika jiji la Mombasa. Babu Ali, una lolote kuzungumza?
Hakuna la zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu amtilie taufiki huyu mfadhili aliokusudia na kuondoshea shida hino ya maji katika kijiji hichi. Mungu ampe kila la khairi la hapa na kesho akhira insha Allah. Ndugu yetu Dr. Ahmed Kamshui.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa kijiji cha Tumbula katika eneo la Kwale, na tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kuanzisha mradi wa kisima ambacho kimesimamiwa na ndugu yetu Dr. Ahmed Kamshui kutoka Oman, na ameweza kutuma ufadhili wake baada ya kusikia na kuona changamoto za maeneo kama haya, na akaona kuwa changamoto kubwa ya maeneo kama haya ni nyingi, lakini baadhi yake ni changamoto za ukosefu wa visima, na alhamdulillah akaweza kututumia ufadhili kama huo wa kisima, na hivi tunavyozungumza hivi sasa mashine iko tayari, iko hapa nje ya msikiti, lakini kwa vile kuwa mvua ni nyingi sana hatukuweza kusimama sehemu ya kisima, lakini baada ya kutoka hapa inshallah tuna imani kuwa mvua itakuwa imepungua na tutaweza kutukua video na mutaiona mashini kuwa iko tayari, kwa sababu najua wako baadhi yetu huwa wanadhiki kuona kuwa sehemu fulani kuna changamoto ya kisima na hatujaona kwa kumesaidika, basi huwa ni lazima tuoneshe ili mupate kukinai, muone kuwa alhamdulillah kijiji cha Tumbula wameweza kupata ufadhili wa kisima. Inshallah msikiti mnaoona hivi sasa utakuwa na maji ya watu kuweza kutawadha, ingawa kuna changamoto nyingi ambazo kwamba tutawauliza baadhi ya wenyeji na mtaweza kuwasikia zaidi. Twapenda kumshukuru na kumpongeza dokta wetu Dr. Ahmed Kamshui kwa ufadhili wake huu wa kisima. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu akufungulie na wewe mambo yako hapa duniani na kesho akhira inshallah. Na leo na furaha zaidi kuandamana na mzee wetu motivator wetu Babu Ali katika safari hii, ambaye yeye pia ana connection na watu wa Oman, mmojawapo akiwa ni dokta wetu Dr. Ahmed Kamshui. Ndio maana mkamwona yuko na mimi, na leo ameweza kupata nafasi, maanake ni mtu wa mambo mengi, majukumu ni mengi, lakini alhamdulillah leo ameweza kupata nafasi ya kuandamana na mimi, basi pia nina furaha juu ya hili. Labda babu una la kuzungumza?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ni nafasi kubwa Mwenyezi Mungu kutujalia tukaweza kupata mfadhili katika jambo kama hili, ambapo hapa kuna uhaba mkubwa wa maji. Akatokezea ndugu yetu Ahmed Kamshui, daktari huyu, ambapo leo tayari tuko na mashini hapa, ambapo tayari ameshajitolea katika jambo hili la khairi. Pengine niwaulize wenyeji hapa, baada ya sisi kuwa na maji hapa, msikiti twaona huko hapa tuna kina mama. Nikuulize hapa, naona sioni leo kama kuna vijana madrasa hapa. Mimi naona kuna madrasa inasomeshwa hapa, na muna kama wanafunzi wangapi hapa?
Wanafunzi 35.
Wanafunzi 35. Na kuna walimu wangapi hapa ambao wanawasomesha vijana?
Walimu ni wawili, lakini walimu hao tunawalipa hivyo shida shida, hatujapata mfadhili wa kutusaidia.
Okay. Kwa hivyo mwapendelea katika safari yetu hino pia basi kutokee mtu mfadhili ambaye atawatizama hawa walimu, manake kitabu cha Mungu hakisomeshwi bure. Kwa hivyo nafasi hino twatukua sisi kama mnavyomsikia alivyozungumza mzee wetu hapa, ni kwa kuwa wanafunzi karibu 35 wako hapa, lakini walimu wawili hawana watu ambao hawana dhamana yoyote ya kuweza kuwasomesha watoto wao isipokuwa mambo ya kujitolea tu. Kwa hivyo twaomba nafasi hino twatukua, atokee mfadhili yoyote awe atawatizama hao walimu wawili ili kitabu cha Mungu kisomeshwe kwa hima na taadhima insha Allah. Kwa hivyo inshallah, alhamdulillah, kwa ajili ya mvua, mvua inanyesha kubwa sana hapa mahali tulipo, hata hapa kufikiria basi ni mambo ya Mungu makubwa. Kwa hivyo namrudishia Abu Shuraim, yeye ndiyo naona ndio atamalizia mazungumzo yetu insha Allah.
Basi tunaendelea tu kuwahimiza wafadhili wetu wote katika kipembe cha dunia, basi muendelee kuungana na sisi ili tuweze kupunguza changamoto ambazo ziko katika maeneo kama haya na maeneo mengine. Changamoto ni nyingi kama mnavyosikia mara kwa mara. Huwa tumekuja kwa minajili ya changamoto ya kisima, mara mtasikia kuna na changamoto ya msikiti wa poromoka, madrasa poromoka, madrasa haina walimu, madrasa ina walimu nyingine lakini hakuna mwenye kuweza kuwalipa mshahara. Kwa hivyo tukiwa tutakuwa wengi na tutajitokeza kwa wengi, tuna imani tutaweza kupunguza changamoto nyingi na Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona, alhamdulillah project ya kisima ishaanza, mashini ndio hii hapa, na hatukuweza kuja kuzungumza hapa kwa sababu ya mvua ni nyingi, na ndipo maana tukazungumzia tukiwa msikitini. Na hivi sasa hapa tunaona ni sisi kuingia kwenye gari na kurudi zetu katika jiji la Mombasa. Babu Ali, una lolote kuzungumza?
Hakuna la zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu amtilie taufiki huyu mfadhili alokusudia na kuondoshea shida hino ya maji katika kijiji hichi. Mungu ampe kila la khairi la hapa na kesho akhira insha Allah. Ndugu yetu Dr. Ahmed Kamshui.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Muda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.